Mwenye kuiba nyota pia tunashika kichwa leo kwa jina la Yesu. Patia Yesu makofi mazuri kabisa. Endelea hapo pili, inasema ikiwa pamesuka jambo
Katika maamuzi
katika maamuzi
kati ya damu na damu.
wale mnaongopa wasikufe. Kama uko hapa kwangu wataenda tu. Sema amen.
Amen.
Wale unaongopa kisiumane. Wewe ngojea. Ngojea kulipa pesa ya chama. Hakuna mchezo. Sema amen.
Amen.
Hawatajua kama ni mimi. Ukitoka hapo tu ndio unasikia umeitiwa kazi. Sema amen.
Amen.
Ujue hapa kimepitana. Sema amen.
Amen.
Hapa ni wengi walikuja. Ni wengi walijaribu hata kunimaliza. Ni wengi walijaribu kuinterfere, but the Lord was on our side. May the Lord be on your side. Mungu awe upande wako. Jameni, kama hamjui, Yesu akiwa upande wako, you are untouchable. They will try, but they will not make it. They will try. Give them nafasi wa try. Watajaribu kufunga, siku tutawafinya vizuri. Sipande. Kitaumania hapo. Ujumbe huu uende kwa kila mtu. Ati anasema kati ya damu.
Na damu. Na kati ya damu.
Ngoja wewe. Maadui za mtu ni watu wa damu yake. Peni Yesu makofi mazuri.
Amen.
Hawakuoni mbali na damu ya kweli. Mtu akienda kwa Illuminati anaambiwa atoe mtu ambaye ako na damu ya kwao. Yeyote atakutaja huko. Kisirani mpate kabla hajafika. Pe Yesu makofi mazuri. Unajua wewe hujui kama unaweza peanwa. Mrefu. Hujui unaweza peanwa. Ni kubaya. Wewe bado naona kama unainginoa mambo sana. Wewe hujui wewe. Wewe si angalia watu wengine wako juu wanatumia mashetani. Unashtukia juzi amesika mama yake. Kukakaa amesika sister yake. Kimchezo angoa amesikishwa. Kukakaa sijui nani amekufa hapo. Na jamaa tu kimenyamaza. Na hakuna seri mtampeleka. Ako kwa madhabahu zake anafanya vitu zake. Na wewe ukiwa kwa hii madhabahu yako, fanya vitu zako. Wakupigwa na apigwe, wakuondolewa na aondolewe. Kasonge vile kanasonga kwa jina la Yesu. Tumewapatia nafasi wafanye mambo yao na sisi tuendeleze yetu hapa. Semeni amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Oh yes Lord. Wacha wafanye mambo yao. Wewe maliza yako huku mbele kwa madhabahu na ungojee Mungu.
Amen.
Kengele ikipigwa watajua.
Hawajui.
Hiyo wimbo utairudia tena ya viumbe. Na hapo kwa hiyo wimbo ujue tumeshika kiumbe mpaka ango yako na anti yako hapo. Wako hapo ndani. Leo tunawashika hapa. Kuna masaa unashikanga mtu hapa hivi unamlazimisha anainama. Unamwambia utaenda chini cha lazima. Sema amen. Na si lazima uwe mtu mkubwa. Hata si lazima uwe na pesa hizo mingi wanafikiria. Na si lazima hata uwe na jina. Nikihesabu vizuri nakumbuka vizuri wale wachawi nishaipewa hivi majina yao. Na ninajua kwa kaburi 100 na kitu. Wale nahesabu kwa kujua, wengine hata sijuangi. Inaendanga inatendeka na yule mtu niliombea labda ameenda haja nipee ushuhuda. There is God in heaven. Tutatetewa leo kwa nguvu. Tutatetewa leo kwa jina la Yesu. Safari yako haitakatizwa ya maisha kwa sababu ya watu wadogo wanajuana na uchawi. Nikimalizia nitakusomea mstari kwa Ezekieli 16. Unasema kwa habari za kuzaliwa kwako, siku uliyozaliwa ndio siku alikuroga. Pengine ni mtu alikujua kabla wewe haujajielewa. You were less than 18 years. Ukaambiwa pea kazini yako viatu aende nazo shuleni. Kumbe ilikuwa ni setup. Ukaambiwa umpatie sweta baridi iko aende nao kwao, ndio ilale huko wafanyie manyoka zao. Leo tutafungua hizo historia. Nataka Mungu ninayemwabudu aende kwa historia yetu, aangalie hata vitu tulizofanyiwa tukiwa watoto. Walikutumia mwanaume mbaya, wakakutumia mwanamke mbaya, ulipolala na yeye madhabahu ikakukamata, wachawi wakapata mlango. Tutaenda huko tukukomboe na tukuweke huru kwa jina la Yesu. Hakuna nafasi ya wachawi tena. There is no room. Bwana anihifadhi. Kitu cha kwanza, Bwana ninaomba anihifadhi, aniweke hai. Namba 2, Mungu anipe uwezo kwa kila mwezi nisishindwe kupeana 20,000 kwa hii mlango. Ndio tukaekae hapa kidogo, nikuoneshe wanaweza anza kukuroga, lakini nikamalizia kuwaroga mimi mwenyewe zaidi katika jina la Yesu. Mungu akituweka hapa pamoja, I will show you there is God in heaven. Sema amen.
Amen.
Damu na damu.
Katika maamuzi,
Na kama ni katika maamuzi, na iwe ni katikati ya mtu wa damu yako na damu yake,
kati ya damu na damu,
kati ya damu na damu,
na kati ya dawa na dawa,
kati ya dawa na dawa,
na kati ya pigo na pigo.
oh makasukaraba, kati ya pigo na pigo. Pigo ni kichapo, sema amen.
Amen.
Wala anasema piga kiboko cha Bwana, piga kichapo cha Bwana, iko kwa Biblia, sema amen.
Amen.
Iko kwa Biblia. Anasema kati ya kipigo, makosa yako ni upigwe na upigi. Nimechoka kutandikwa. Ukiniwekelea na kuwekelea mbili, sema amen.
Amen.
Ukiniwekelea na kuwekelea tatu, tutaendaenda hivi usikie yangu ni chungu kuliko yako, utakimbia tu. Sema amen.
Amen.
Haleluya. Utasikia moto wetu. Mimi naomba kuanzia leo nikienda kupita mahali Disemba, hawa wachawi na waganga na wagaguzi watasikia uzito wa hii madhabahu katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Uzito wa madhabahu si ukubwa wake, hata si zile magari zimesimama hapo. Uzito wa madhabahu ni uwezo na nguvu zile ziko ndani ya roho ya wale watu wanashiriki kwa hiyo kanisa. Patia Yesu makofi yanayostahili. Endelea.
Nayo ashindaniwa katika malango yako.
I write that. Nalo linashindaniwa kwa malango yako. Walijileta wenyewe kwa kichinjio. Wacha safari ianze mpaka Disemba. Ibada za dedication of enemies zikianza mwezi wa 10 zinasukumangwa mpaka tarehe 1 Disemba. Tarehe 1 Januari. Sababu tunajua mwisho wa mwaka wanangojea kafara. Watajitoa wao wenyewe kwa jina la Yesu.
Amen.
Msikia wanangojea kafara. Ndio nasikia wasista angeamuka mahali alikuwa. Na ni mtu amemwambia wiki hii unaenda moja. Wewe unacheza na hiyo. Hata mtu kukutamkia peke yake hata na mchezo utaongopa. Sema amen.
Amen.
Alafu hakuna kitu baya kama mtu amekutamkia alafu asubuhi unaamka unaanza kusikia hiyo kitu. Hai. Ona bana mundu wa kweli huo amuingiu. Eh? Madhabahu ya juu watu wa mwingi.
Amen.
Hapa hatujui mchema mwingi Ukambani Kitui. Hai, tuko nao ukilimoka. Pe Yesu makofi mazuri.
Amen.
Utapigwa na hiyo kikamba yako hapo. Mwingine alikuja akaanza kuambia mwingine, unajua kwetu Ikisii na uchawi ya kwetu tunakulanga mpaka wanadamu. Nakwambia utamaliza kukula na utapige. Hapa ni madhabahu utakushika. Tulimshika mpaka akajishika yeye mwenyewe. Tukasema aingie kwa kaburi, aende akakulie kwa kaburini. Usitishwe na watu. Utakapokwenda kwa vita, remember Sunday. Utakapokwenda kwa vita, do not fear them. Weka mikono yako juu yote mbili, sema Bwana Yesu, hiyo roho ya uoga nimekuwa nayo.
Hiyo roho
Inua tu vizuri, sema hiyo roho nimezoea uoga,
nimezoea uoga.
Bwana niondolee leo, nipatie ujasiri kama wa Daudi.
Bwana niondolee leo. Nipatie ujasiri kama wa Daudi.
Endelea, weka mikono chini tumalizie. Kati ya ndawa
Kati ya dawa na dawa,
nalo linashindaniwa kwa malango. Saa hii tuko hapa tumesimama kwa malango yako.
na kati.
Semeni amen.
Amen.
Tumesimama kwa malango nikutetee. Niko hapo kwa malango ya kazi yako sasa. Niko hapo kwa malango ya boma yetu. Tuko pale kwa gate. Tutatoa vitu leo. Tutakwarusa kwarusa tuangalie waliweka wapi. Jifundishe tu kitu kimoja, kuinua strong altar in your life. Hii mwezi mpaka Disemba uwe mtu wa madhabahu strong. Sema amen. Anamwambia kama hiyo jambo lina kushindaniwa kwa malango, sikia hii, ni watu kuleta madharau karibu na wewe kabisa, mpaka unaangalia unaona hawa watu ni mimi wanasema, hawa ni mimi wanaongea. Nitawafundisha tabia kwa jina la Yesu.
Amen.
Patia Yesu makofi mazuri kabisa. Ndio huwa tunaabudu sana na kupeanga masaa kama mawili ya kuabudu. Watu hawajajua mimi am a worshiper. I am a musician. I love to worship everything. Kwa sababu huwa natafuta liingilia nipate ujumbe, nitaingililia wapi? Sasa nimeona mahali nitaingililia. Tutatoka nje kwa malango tuwakute hapo before waingie ndani kwa jina la Yesu.
Amen.
Pale tukiomba nilikwambia usiwangojee walandi. Ukiambiwa wako hapa, pigia hiyo ndege yao ikiwa hapo ianguke.
Mnielewe sasa, ujumbe wangu ni mgumu sana. Ninasema usigonjee, usiwaambie hapa ndio airport, land, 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 tupambane. Ukiona ndege yao piga ikiwa kwa mawingu. Ndege ikianguka inauanga kila mtu. Lakini gari inaweza anguka nikose kuua watu, maana inatembea kwa mchanga. Ndege ndio expensive. Wachawi wale hatari wanapitaka kwa anga. Wana ndio wakuone kila mahali unaenda, hata kwa choo, hii choo au kuiteje. Sasa tuko na wao. Piga huyo mtu atoke hapo kwa jina la Yesu Kristo. Pate Yesu makofi mazuri. Endelea hapo, Endelea haraka haraka.
Nayo yashindaniwa katika malango yako.
Tumechelewa. Inashindaniwa. Kwa hivyo ni vita. Leo tunaanzisha vita mpaka Disemba ambao watu walileta kwa malango yako. When I touch you, just believe. When the altar touches you, just believe ya kwamba hii vita iko kwa malango. Nalo lashindaniwa katika malango.
Ndipo nawe uondoke.
Wow, rakasadabadaba rikamazida rakataba. Ndipo na wewe umeruhusiwa.
Ndipo nawe uondoke.
Ndipo na wewe utaondoka.
Ukwe mahali.
Ngoja kidogo. Kuondoka ni kuwaendea mrefu, ni kuwaendea. Wewe wewe watiwa kwitina. Ango yako alijua kuendea watu kitambo sana. Mama yako ndiye yako anajua kama watu wanaendeanga, watu huendewa. Hata Biblia inasema ndipo utaondoka uwaende. Ni mahali tu tulikosea. Tulipoletewa wokovu na mzungu, alituambia with Jesus everything is okay. Gachagua alikuwa anaombewa Sunday iliyopita. Oh, tunaombea the truthful man wasije wakamtoa. Tumempaka mafuta kichwa chake. Wanaotaka kumtoa wawe na mikono teresa. Wapi? Tuesday kura imepigwa. Enda nyumbani. Kuendea si kuenda hivyo hivyo, lazima ufundishwe. Yesu makofi mazuri. Lazima ufundishwe. Hiyo rama si karama, kuna kitu hapo. Jehova, Jehova unanijua, nisaidie. Utamaliza hivyo na unyongwe. Kwanza ukicheza utanyongwa uamke asubuhi. Amen unaisema asubuhi. Unafundishwa maombi inaitwa spiritual warfare. Msichana ni mdogo lakini vita ya kiroho ile anajua. Ni kama mtu ambauza. Kamkonda hivi lakini zile vitu kanajua za kiroho. Hiyo ndio inaitwa kusonga na mbele. Naomba kutoka leo education ya kiroho ikuingie kuliko education ya kidunia.
Amen.
Mi mara nyingi niko hapa tu kwa nyumba ya Bwana. Nikitaka hiyo roho ya Mungu iniingie, niko na Biblia yangu. Nika tu nisikize, nisikize. Ndio elimu ya kiroho iniingie. Ati unaombewa. Tunaombea this man. Wasimtoe Tuesday. Yaani kitu inafanyika unaweza ngaiko waike kwa mboya. Mungu gani? Mungu anasikianga maombi. Lakini Yakobo anasema mnaomba na hampokei maana mwaomba vibaya. Kaa na mimi nikufundishe spiritual warfare. Kuna mahali labda pastor wako hakuvuka. Naomba nifuke hapo next kwa jina la Yesu.
Amen.
Alikufundisha Biblia vizuri. Mimi nataka nikuoneshe kupindua anga hapa. Nimekuambia kutoka leo tusiwangojee waladi. Tushikie mtu hapa, mtu namshika hapo kimguu tu na kifanya hivi. Unajua ngazi ile ya kupanda kwa mabati, ngazi. Unajua ngazi? Kiteremka na unasema. Unajua ngazi? Tuseme unataka kupanda mahali. Si unatumia ngazi? Ukiwa huko juu na mtu atoe ngazi, si utahangaika? Nimekutuma leo. Wale wote wamekupanda kwa kichwa na ngazi, watolee ngazi, wale vile watakojolea huko juu. Watakojoa kojoa huko juu wakipiga nduru. Sema amen. Mtu akutolee ngazi, umepanda kwa hii ghorofa juu pande hii. Na ile umetumia kupanda ndio unafaa ushuke nayo. Sasa anaishika nakwambia. Ndio mbikia ngili kumi kando mbikia. Hizo 10,000 utaweka tu. Sema amen. Sasa unajua ukiachiliwa ile kuanguka unaanguka. Sasa leo tunawatolea ngazi kwa jina la Yesu Kristo. Kwa Yesu makofi basi tunawatolea tu. Kuna mafuta tu itaingia, iingie, iingie. Usikie ndio hiyo. Hata wewe ukilala leo utasikia ai ndio hiyo. Na unajua.
Hatukaliki chini. Ni woi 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 woi, shika yeye. Na hapo hapo tukiondoka, hizo ni matanga kama tatu za wachawi. Na si kupenda kwetu, viti iko. Lakini tunashindwa hakukaliki. Mpaka tunasema may the grace of the Lord Jesus Christ be with you now and forevermore. Tunaenda nyumbani huku miguu tumechoka, lakini nao kazi tumeifanya. Heri uchoke choke ama uchafukie hapa kwa hii matope, na wewe utoke kama umefanya kazi ya kiroho. Kuanzia leo nitakufundisha kufanya kazi za kiroho kwa jina la Yesu. Akamwambia hilo jambo, so long as linashindaniwa kwa malango yako, nimekupea ruhusa ulipishe damu kwa damu. Mtu asilete kifo hapo kwenu. Sikia hii. Ainyoni nywa takatifu. Ni sawa ni tueti kila kwenda kwa Ngai. Kiswahili nasema tumekubali ukupenda kwa Mungu. Wacha tumuzike tumpumzishe. Watazikana wao kwa jina la Yesu. Watazikana wao kwa jina la. Kipewa ile karatasi ya matanga inaandikangwa hivyo pale chini. Tuinacheva na kuita kila kwenda kwa Ngai. Toa hiyo, kuna upendo wa Mungu hapo. Premature death ni ya shetani. Sema amen.
Amen.
Kwenda kwa Ngai. Hata ingetolewa iandikwe tuinacheva na kuita kila kwenda kwa moyo. Itolewe hapo, tuko na kuomboleza na kukubali si mapenzi ya Mungu, ni mapenzi ya mganga na mchawi huyu mtu. Mimi niende matanga zingine huko kwenye kuhubiri. Hai. Tumeti tu kila twasema. Sema amen. Nienda kuzikana mahali pengine. Hai. Mbona imetitete misuni sembeto sema. Wamama wamekimbia. Sababu zile vitu deliverance ilifanywa tukasahau kama tuko kwa matanga. Sema amina. Na saa hiyo nikaachilia roho inaitwa kushika wachawi wa kijiji. Sema amen. Na unajua hiyo inaanga mchezo. Hapo inaachiliwa na kunalipuka watu hapo. Watu wanapata macho ya kiroho, unakuta anaendea mahali mchawi yako. Pepo inalipuka ikienda mahali mchawi yako. Mnaona hapa kabisa. Na saa hiyo kimama kimesimama hivi kinapigwa na huyo mtu. Saa kuliharibika, wamama walikuwa wanatetemeka na ni matanga. Saa hiyo nimehubiri kuhusu mnaua wasiostahili kufa. Yesu akawaambia, Yesu alipokuwa anaenda msalabani, kuna wamama walimulilia sana. Yule Mary Magdalene yule alikuwa anamsupport Yesu sana wakiwa na Susana. Luke chapter 8. Huyo mama alilia. Hata kuna wakati watu walikuwa wanaleta propaganda, wanasema huyo ndiye alikuwa mke wa Yesu. Yesu hakuoa. Lakini waliangalia yule mwanamke alikuwa na upendo, maana alikuwa kahaba mwanzo. Na Yesu akamuombea akaokoka na akamtoa mapepo 7. Biblia inasema siku ile Yesu alikuwa anapewa sadaka sana sana za kazi ya Mungu na wanawake watatu. Wale wanasemanga wanawake wasiwekwe kwa huduma. Wanawake mara nyingi husupport hizi kazi kuliko sisi wanaume. Sema amen. Maandiko yanasema kitabu cha Luka namba 8, kulikuwa na wanawake watatu waliomsupport Yesu, walitoa mpaka mali yake. Kama akiokoka na ile mali yako nao anipatie nihubiri. My friend, nitahubiri. Ukitaka kusema sijaokoka useme. Sema amen. Hai. Unajua watu wanapenda hii, watu wa dini hao tunawajua sana. Unaona hii makanisa haileti fire, tunawajua. Wakiona kanisa tu liko na roho mzuri, wanageusanga, wanaongeza maneno. Oh, hizo kanisa zinaenda na watu malaya. Hata kama alikuona kwa malaya pale, mwambie sasa nimebadilika, niko kwa Yesu.
Amen.
Hata Yesu makofi mazuri na wache mchezo. Sema amen. Vipi saa nyingine vitu za kutoa watu makanisani ni mingi sana. Kuna kanisa nilienda nikakaa mahali. Mtu mmoja alikuwa ananichukia, si wa hiyo kanisa, lakini akaniona hapo. Na unajua niko na tu mabaya yangu. Sema angalia na akeno homo wiko. Nisikia hata nisirudi kwa maombi tena. Pasa si mubaya, kanisa ni nzuri. Ati shida yangu ni kwa sababu nimeingia ndani na mimi si mtu mzuri. Hata kama wewe si mtu mzuri, wewe ingia huku ndani, tutakubadilishia huku ndani kwa jina la Yesu. Sasa kanisa za dini zinapenda kusengenya watu. Na si za dini siku hizi mpaka ya nabii wa uongo. Akishajua tu umeanza kupiga hatua. Kuna wale wako na mapepo, akijua ni kama umechukua hatua, wako mapasa wa shetani. Biblia inawaita Makristo. Ndio unasikia Revelation inasema kutatokea Makristo wengi na watawadanganya wengi. Hata kiroho kuna mtu akijua umetoa sadaka kiroho Kazi yako itaisha, ama pengine kama haitaisha utaanza kuona badala upate pesa zimeanza kuisha. Kumbe ni mtu amejua umeanza kuvuka laini za kiroho, umeanza kujua kutoa na kutoa italeta msaada. Sasa anaruka kiroho, anaenda anakufungia. Usipande wewe, anaenda anakufungia ndio uone ile kanisa umeingia haina upendo. Usiondoke, tulia mpaka umuone Mungu kwa jina la Yesu. So Mariamu amesengenywa, Mary Magdalene walisema hata ni kama huyu vile ana support, huyu anajuana na Yesu. Kwa hivyo maneno hata ya watu kuwekelewa wanawake haijaanza jana, hata zamani ilikuwa hivyo. Na ndio huwa naambia mtu kanisani, kama ni kujitolea, ikibidi uambiwe unajipendekeza kwa wachungaji, ambiwa we fanya huduma yako, we simama na Mungu. Siku moja hao wanakusema tu, watasimama waseme haya, ai nangania tuona hata mchezo, kumbe bekela wa manza na wakwatie. Kiswahili inasema watasimama waseme haya, kumbe huyu mtu alikuwa anafikiria anajipendekeza, amefanya hivyo, ameng'ang'ana, angalia magari yake ndio hii. Pokea hiyo kwa jina la Yesu. Sema amen. Kama ni wazee wanaondoka wanabaki huyu Jofu na huyu mwanaume, wavumilie tu na ule, wavumilie tu, wataonekana wajinga kwa muda. Siku moja kutafika waseme haya, kumbe ule jamaa alikuwa hapo akifanya mjinga, kuna kile alikuwa anatarajia, na itakuwa late kwao. Sema amen.
Amen.
Kuna watu ambao hawatakangi story mingi. Hata waambie oh kumefanyika, wao wanajua pale kuna Mungu, tunaenda kutafuta Mungu. Mariamu akaambiwa, kwa nini unalia namna hiyo? Akasema angalia vile wamechukua Yesu. Yesu akageuka akaambia Mariamu, wacha kunililia, jililie wewe mwenyewe na watoto wako. Mtu akikufa, nyinyi mmeachwa, ndio tunafaa tudili na nyinyi. Sema amen. Mimi hata nikipigiwa simu fulani amekufa, huyo ameniambia, namwambiaga sasa na nyinyi mjipange nyinyi. Sema amen. Maana yule ashapumzika, nyinyi ndio mko na kibarua. Sikia hii mreo. Nyinyi ndio mko na kibarua ya kupambana na hii roho ya kifo. Wale mko hapo ulipoteza mzazi, wale uko hapo ushaipoteza brother, ndiye alikuwa tegemeo. Uko hapo ushaipoteza mke, ushaipoteza bwana. Elewa huyu amepumzika. Wewe ndio uko na kazi. Jililie wewe mwenyewe kwa Prophet Joshua akuondolee roho ya kifo, wewe isiwe kupata kwa jina la Yesu. Ndio mara nyingi naambiaga watu tusife vile waliua watu kwetu kwa jina la Yesu.
Amen.
Mstari unaisha sasa. Endelea. Inasema hivi, na wanapigania kwako. Ndio nimesema kutoka leo wasipiganie kwa malango yako tena kwa jina la Yesu.
Amen.
Hey.
Ndipo nawe uondoke,
Ndipo utawaendea. Unaona kwa nini uko hapa mpaka saa hiyo? Usiwahi chukua kila nafasi ya kuja hapa bure. Ushaendea mtu leo na umefika. Habari nzuri ni ushafika. Sisemi kukaa hapo, kiroho umefika. Nitalimana na wao kwa jina la Yesu. Ndipo na wewe utaondoka
ukwe mahali utakapochagua Bwana Mungu wako.
uende hapo Muindi Mweusi mahali Yesu amechagua. Endelea my sister.
Utakapochagua Bwana Mungu wako.
Uende mahali utakapochagua. Sasa ni Biblia sasa tumalize. Nimehubiri sana. Utakwea uende mahali Bwana amechagua. God has a purpose to be you here. God akona nafasi. Yaani Mungu si mjinga. Bwana haja kupeleka Chenga. Sema amen.
Amen.
Bwana haja kupeleka Kware. Semeni amen.
Amen.
Nilishangaa dada mwingine kwa Facebook. Alikuwa anashiriki hapa. Siku moja anataka sio awe mwimbaji, nikamwambia sawa basi. Alikuwa ametoka makati nyingine huko ametumiwa tumiwa vibaya, sijui amefanya fanya huko nini. Siku nilimwambia ni sawa kuja basi utafute practice tuanze kazi. Ndio siku ya mwisho kumuona. Na yeye ajui ya kwamba nabii wa uongo aliyekuwa mikononi mwake anampinga. Hiyo ndio siku ya mwisho. Na wale manabii wa uongo wote amekaa na wao. Ako na sister wake hakuwa anazaa. Mimba zinatoka vile zinataka. Hata mliona hapa akishuhudia. Sijui hata watu husumbuliwa na nini. Hata kama sitakufanya mwimbaji hapa, hata kama sitakufanya asha hapa, hata kama sitakufanya si hata yule Mungu tu umeona hapa ukae hapa kwa sababu yake. Sema amen.
Amen.
Hata nisipokupea hii Biblia usome, hata ukae kiti ya mbele ama ya nyuma mahali popote, si yule Mungu tu umesikia hapo ukae. Sister yake amekaa na mimba sijui ngapi asai, akawaleta hapa na bwanake taji moja hivi, mbegu ya kiume Ikafanya kazi. Sema amen.
Amen.
Mbegu zingine tu ni power zinahitaji hapa hapa raka katata. Inaingia tu. Sema amina. Shetani hakuna kitu kukufanyia. Shetani atafunga mpaka mbegu yako na ya mama isishikane mzae mtoto. Wengine inafungwa mtu asae vijana, asae wasichana. Sema wasichana ni wabaya, lakini watu wengi hupenda kuchanganya msichana kijana hivyo. Hiyo ndio furaha ya watoto. So anafungwa asipate. Na kumbe ni kitu kidogo. Aleta tachi moja tu kaa. Sasa nikamuuliza, wewe hata na mko na ushuhuda nyinyi. Wewe ndio unafaa kuwa unabeba hao watu unaleta kanisani. Hata hiyo kaushuhuda isaidie watu. Sio kama mnajua shetani anapenda kuua maushuhuda. Semeni amen.
Amen.
Haya, sikiza hii. Lazaro alipofufuliwa na Yesu, maandiko yanasema Wayahudi walimtafuta wamuue tena. Ni kweli? Nikikuombea upate gari, utahamishwa hii kanisa. Ndio tusionekane tuko na gari. Na wewe unaona hii barabara. Hii barabara haiwezi tengenezwa bure. Magari itakuja hapa kwa jina la Yesu. Hii haiwezi tengenezwa. Unajua zamani tulikuwa tunajishikanisha na hiyo. Tulikuwa tunashikanisha na hiyo. Kwa nini kanisa hii haina mtu ako na gari? Nasema kule kuko na matope hata gari haiwezi ingia. Barabara ndio hii. Umlete magari kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu Kristo. Tunaweka pale tu, hata nikihubiri unaiona tu. Naweka tu askari mmoja kwa anachunga. Sema amen.
Amen.
Kama ni mzee leta. Kwani kuna mmoja hapo? Uleta hiyo mzee ikae hapo. Sababu ngoja nikwambie, utakuwa umevunja anga fulani. Sema amina. Gari yangu ya kwanza nilinunua ya 80,000. Unajua gari ya 80 ni kama baiskeli. Tofauti iko na miguu nne, lakini kana nguruma tu. Na wewe niambia kitu. Hapo ndio kalivunja madhabahu. Sema amen.
Amen.
Lakini nilikuwa naona gari ni kitu kubwa sana. Hata nakumbuka majirani wetu wako na magari hapo walinunua zamani tukiwa watoto wadogo. So hadi tulikuwa na hadi tunge kila Saturday, maana walikuwa ni wadosi na walikuwa wanakuja kila Saturday. Tulikuwa tunakaa tulali Saturday. Tuone hiyo gari ikipita. Sema amen. Ilikuwa haya maluku akupitia su. Tunatoka mbio. Hai. Sasa hao majamaa wanaweza waambia gari ni kitu hao. Wamesona Nairobi. Mimi sikuwa si unajua haki mchana. Nilikwambia kuna siku Christmas hii chapati inapikwa hapa hii ya 10. Ndio saa nyingine tu nanunuanga chapati bure na kula. Unaweza kula letee chapati pale. Nimekumbuka hiyo. Yaani kuna siku kwa tu afford chapati. Natumana hapa leta chapati moja. Ni ya nini wewe leta? Na inakulia kwa madhabahu. Sema amina. Sasa nakumbuka kuna siku Christmas na unga ilikuwa shida ni mafuta haikuwa. Unga tulikuwa tumepewa na kansa wa huko. Sasa mafuta hakuna. Joshua akapika ile unga uji. Hai. Na akasema Joshua alikuwa mbaya sana. Mimi nimelelewa na Joshua, hata mama yangu nimemjua alikuwa kazi huko Nairobi, nimemjua nikiwa mkubwa. So Joshua ni hawa wakali. Kutandika kiboko. Ndio naona mimi napenda kushika njia, sitakangi mchezo. Joshua kiboko hakuwa anaweka chini. Hata ameacha sasa naenda huko Shaku. Naona anacheka cheka na mtoto tuko hapo. Nasema huyu tuko na bahati au angezaliwa si kwa tunatandikwa vizuri. Joshua atakwenda kupiga mpira tu kwa neighbor ilikuwa shida. Ati mmeenda wapi kucheza mpira huko hiyo? Yaani bure tu pa. So tulipouliza habari ya tuliona kwa tunaona chapati pande hii. Kwani unga yetu na unajua na yeye ako na mahasira. Unajua wazazi wa zamani walikuwa na mahasira sana. Sema amen. Kwa nini ya nyoi uso wako ya sababu uko ndio mwitezi. Sasa inabidi ukunywe. Yaani kunyweni ama mumwage chini. Mafuta ya kukaanga ilikuwa haikuna. So ile unga nayo imepeana. So ikabidi tu ndio tu. Sasa Mungu akuondolee hizo vituko, watoto wako wasipitie huko. Kipitia mahali wa chapati tu bure tu, nunulia mtoto chapati. Sema amina. Si unaona tu wengine wako hapo wanapewa tukeki wanakula. Wanakula tu. Sababu kuna mahali ulipitishwa kipindi. Ati na tulipokaa tukagundua ai, ati ni nyota zetu zilikuwa zimeibiwa zikarushwa tu hapo kwa neighbor. Ai. Nilipotoka shule, kitu ilikuwa ukiwa kijana wa shule, ile kitu ungeonekana nayo ujulikane wewe ni hatari, ilikuwa radio na baiskeli. Hizo nikanunua nikaweka hapo. Sema amina. Tukakaa kwa kuja wakati wa Kibaki. Kibaki ndiye alileta pikipiki. Si unajua Kibaki ndiye alileta pikipiki kutoka China. Asikuwa hii takataka bodaboda asikuwa. Kibaki ndiye alileta pikipiki zikajaa sana. So kuna wakati nikitoka hivi tu kwa biashara ndio nafungua kanisa ya kwanza Ukambani. Nikutoka kwa baiskeli. Baiskeli yangu hata iliuzangwa na my brother ndio akuje Nairobi.
Na yeye ndiye mkubwa wangu. Ilibidi auze baiskeli yangu apate fare ya kuja. Na hiyo shosho akakanyangia. Sema amen. So saa ingine hata tukikasirishana na mwambianga hata unikasirikie uliuza baiskeli yangu ukuje Nairobi. Sema amina. Ndio gari anaendesha nimeona ni kubwa kuliko yangu. Lakini namwambia kumbuka uliuza baiskeli yangu kuja Nairobi. Kama sio mimi, unajua lazima ujigambe, kama sio baiskeli yangu hata Nairobi ungekanyanga wewe. Na hii gari ungekuwa nayo. Yes, lazima upite hapo. So si ni fact. Aliuza hiyo. So hiyo baiskeli ilipouzwa, Kibaki akaja naye akaleta pikipiki. So ikawa ukionekana kikai, wewe ni kitonga wa mazo. Yaani wewe ni tajiri. Nikang'ang'ana, nikang'ang'ana, nikakujia pikipiki Nairobi. Hiyo ni level nyingine. Nikavunja hiyo. Ndio hapo nilirealize zile nyota zilienda kwa majirani, tumeanza kuenea. Semeni amina. Tulikuwa tunasimama hapo, majirani wanapitisha magari. Niko karibu kumaliza nikupake mafuta tu uende nyumbani. Tulikuwa tunasimama hapo tunaangalia ngai. Ati tu tujione vile zinanguruma, vile zinateremka hiyo kamlima zinapita, we mwande, we ni Yesu, ni Yesu. Na si kubebwa. Sasa zikienda ndio tunarudi tunalala vizuri. Ituona ngali yaka. Na asubuhi ikikaa kama inanguruma ikirudi, unaweza toroka nje uache chai. Hai, kani kone nesa muthe na nina kone tenesa utuku. Yaani wacha niione vizuri mchana, sikuwa nimeiona vizuri usiku. Yaani roho ya umasikini, Jehova akuondolee roho ya umasikini, hata kama ilikupata isiwahi pata generation yako. Watoto wako tu waone vitu vizuri. Watafutie TV tu wawekee. Hata hapo ndo naona tutafute tuweke TV hapa. Tuchange change tu 1000 moja tununue. Kubwa ya maringo tu, sema amina. Ya maringo tu, sababu mimi kuna jamaa mmoja juzi mke wake alinipigia simu. Aliponipigia hana simu, ilibidi aombe rafiki yake hapo. Kuna jamaa mmoja nikiwa Ukambani aliniletea ka TV. Mnajua ka TV ya mgongo hivi. Mgongo nyuma. Sasa hizo zilikuwa bwana. So jamaa mmoja mshirika wangu alikuwa na mbili. Sasa hiyo namheshimu. Juu anatoa toa. Na akaniambia shika uangalia, kulikuwa kumekuja vitu vinaitwa Afro Cinema Kodini wo. So anataka kuangalia. So akanipatia moja, sema kufurahia. Yaani nambariki, ubarikiwe na mke wako na watoto wako. Na muwe na baraka. Na muombe mke wake na yeye ni madharau. Akasingizia huyo brother. Siku moja tu akasema nataka ile TV. Nikamuuliza, kwani ile yako ina? Akasema tu naitaka tu. Sasa kwani ile ingine ulipeleka bwana ni nini? Na ni ya mgongo hii za 300. Kaniambia nimesikia tu hivyo. Unajua wewe ni pastor sasa huwezi bishana na mshirika. Akachukua bwana. Watu wakija kwangu wanasema ai, tumekuja. Unajua wakati watu walikuwa wanakuja kuangalia TV mahali iko. So si tuliacha kitu hapo mwekelea. Nawaambia nitawaambia hiyo story. So TV tu jamaa akachukua. Juzi mke wake amenipigia na simu ya kuomba. Semeni amen. Hello indama. Na yule ndama wiba. Waangania. Ananipigia na simu ya mndozi wake. Mndozi wake amempatia kazi ya kufua manguo. Apewe mia ngapi? Wae ndiye naku. Niko kwa kiboko cha Bwana Nairobi. Hiyo ni nini? Ile ya kutandika wachawi. Hey, nitwithini wa kumusi sawa sawa. Yule mke wake alisema ninyang'anywe TV, alinipigia na simu ya kuomba. Sasa ndio nikauliza, nikakutana na huyu dada alikuwa anakamza fulani alikuwa anafanya nini kwako? Akaniambia walitana na mzee wake. Hata nampeanga kibarua ya kufua nguo. Ndio nikajua unaweza nipangia na Mungu akakupangia vibaya sana. Aliyekudharau siku moja atakuheshimu kwa jina la Yesu. Na ndio nakwambia vunja vunja angano zingine tu utoke malevo. Ukisikia tu nimekwambia tuchange TV changa, tuweke tu moja kikubwa kinatoshana na hii karatasi iko hapa. Ya bure, ya bure tu tusemanga kanisa yetu kuna TV, sema amen. Sababu nimekuja kugundua wachawi wanaweza kukufinyilia mpaka ukaishi maisha ya kujihurumia, hata ukazaa watoto wa kujihurumia. Sema amina. Katoto kako shule kanakaa hivi. Kakiguswa na wengine tu akaongei, kako hivi. Pendanga hivi vichwa ngumu ngumu kidogo. Kama ule jamaa ako pale atakagi mchezo. Vichwa ngumu tu mtoto sasa. Kwa sababu kingine kataguzwa guzwa na unajua kuna vitu unaweza pigwa ukiwa mdogo usalishe roho inaitwa rejection. Mtu asichezee watoto wako plot hivyo. Sema amina. Ati wanyonge wanyonge anaweza wapanda the spirit of rejection. So wakajichukia wao. Na rejection ukijichukia nao watu watakuchukia hivyo maishani mwako. Nimekuondolea hiyo roho kwa jina la Yesu. So niliponunua pikipiki wakati wa Kibaki, Mapasta wakikaa chini wanahesabiwa hivi, tunaambiwa, alafu kuna mapasta wako na pikipiki nahesabiwa hapo ndani. Hatuko wengi, kwa mapasta 200 ni kama wawili watatu. Siku hiyo mapasta walikuwa wanapewa baisikeli. Sijui kama mliona, yani pasta walinunuliwa baisikeli jamaa mwingine wa kwetu, karibu ampigie magoti. Oh yes Bwana, umetusaidia. Baisikeli. Na ndio naona sasa dunia ya saa hii inataka huyo pasta wa zamani hivyo. Nimekataa, sitakuwa pasta wa zamani. Dunia ya saa hii inaamini pasta anayeteseka ndiye ako na Mungu. Hao no Mungu. Tutaingia hapo. Hiyo Central Bank mnatoanga pesa, mimi nitaziendea kilo nilete hapa. Hapo mnatoanga magari na mimi nitaendea nilete, ijulikane kuna Mungu anaweza bariki. Ati wanaamini nyene ndo kwa pastor utekwati. Utekwati eba. Usio wewe na uongo. Tuko na Mungu na tunakula na tunashiba na tunaamkia baraka kwa jina la Yesu. Ati niliona pasa wamepewa baiskeli, mabasa ma region ya AIC kwitu Musengo. Wewe karibu mabaida mwanos. Mema baba asikilima inangalia. Na kwanza baiskeli inakufanya kiwete kila masaa. Ai, takuumiza huko. Baiskeli ya vijana kama hao. Na pasa wengine ni wazee. Na unajua baiskeli huwezi panda kwa mlima, lazima ukifika kwa mlima uibebe wewe mwenyewe. Ni kweli? Mtaenda tu fika tu kwa mlima hata kama inatoshana na wewe. Ni wewe sasa nayo. Na huwezi acha. So tu pastor tu mzee nilio tunateswa bwana. Kapasa kanateremka tu na ndio kafike kanisa ya kwao Kabalo. Kabalo kwa sima. Na ke basa atumiwe sima na hawa mabasa wa AIC na wao. Mwingine ni mzee na badala watume vijana vijana huko kwa milima. Basa alama sio ovyo ovyo. Sasa ukuje unihamishe hapo. Mimi sipendi hiyo ya kuhamisha mapasta. Pasa mahali yako akae hapo, alishi hapo, ajenge madhabahu, angaramikie hapo. Ikianza kutoa matunda hakule. Sisema amen. Sijui kama mshaiona hiyo. Pasa amekaa mahali, amelea kanisa, akaijenga, akasaidia, anaambiwa tumeona wewe ni mtu mzuri. Wanaanzanga hivyo. Tumeona uko na revival mzuri. Ni wazee wanapo. Unaona hizi makanisa za kidini si kuzichukia, zinakuanga na wazee wako huko ndani wachawi vibaya sana. Mnajua hivyo? Mnajua hivyo? Kimzee kiko hapo. Kumbe kishapangia mchungaji. Anaambia tumeona uko na neema. Tunataka tukutume kwa kanisa kingine akaendelee na huko. Hai. So pastor anatolewa ile imeendelea, ameinua, akainuange wengine. Mimi nakataa hiyo maisha, sitatumika kuinia wengine, hata mimi niinuke katika jina la Yesu Kristo. So tulikuwa hapo, wengi wako na baiskeli. So nilipojiona na pikipiki na ni hiyo wakati nikajua basi. Na ndio niling'ang'ana sana. Na wakati nifika ikawa pasa akiwa na gari ni pasa. Nikang'ang'ana 80,000 nikanunua gari kamzee. Nikajua kamenitoa kwa miguu mbili, kamenipeleka. Jamaa mwingine akaniambia hii 80,000 ni pikipiki mpya. Nikamwambia najua, lakini wacha ninunue. Hata kama akaendi vizuri, katafuta hiyo madhabahu. Kwa hivyo kuna vitu ukifanya unajiingiza level. Kuna sadaka ukitoa, huo umejitoa kwa level moja, umeanza kuongelelea hiyo area. Mtu aliyetoa 7,000 siku itakapofika kutoa 20,000 hatasikia kitu, maana amezoea hiyo anga. Semeni amen. Naomba uzoee kupigana kwa anga za juu. Leo na kuinua. Huyu anasema wanapigania kwa malango yenu, na maandiko nayo inasema utakapoona vita imeletwa kwa mlango wa kwenu. Niliangalia siku moja tuko kwa Christmas. Kuna wakati nilikuwa nimeenda, siendangi sana, ndio atusomee hiyo maandiko. Tukiwa tu hapo nje tu nikaanza kuhesabu, kaona gari yangu ya nguo yangu ndio hiyo, ya brother yangu ndio hiyo, kasi yangu mwingine ndio hiyo. Kahesabu zinarudia hapa nne. Nikakumbuka zile magari za jirani zilikuwa zinapita hapo tukiwa wadogo. Nikaangalia kwao nikaona ni moja imesimama na ni kama imezeeka. Sema amen. Nikasema Bwana amechukua kule akarudisha kwa wenyewe. Pigeni Yesu makofi mazuri. No, sometimes shuhudianga hata kama utaambia watu hapa kwa roho unasema ai ona mwana vya ba Yesu wabenduye. Hey, sema amina. Si kawaida. Lakini nashukuru Mungu sababu kwa familia yetu nilikuwa wa kwanza kuingiza hivi miguu kwa magari. So brother yangu akaja, yeye akaenda haraka haraka. Najua yeye hahubiri kama mimi, mimi pesa yangu inaishianga huku. Sema amina.
Ukinipatia 20,000 sasa sina pesa, sababu nitazilipa tu mwisho wa mwezi. Sina 20,000 sina. Lakini mtu ana kanisa 20,000 atalipa nyumba 5,000 abaki na 15. So yeye ameenda enda haraka, nimemwona na Subaru. So kitu najua ni kitu moja, tumiwa na Mungu uvunje. Hata kukaa tu, angalia, unaona tu ukiwa kwako ukijua umekaa tu kwako, uko sure sister yako ana shida ya chakula, hiyo ni muujiza. Patia Yesu makofi mazuri. Yeah, it's a miracle. Kukaa tu ujue my sister watoto wake sihitaji kumchangia, atasomesha. That is a very big miracle. Sema amen. Hata kukaa kwako tu ukijua my sister hata kuja hapa kuniomba usingizi, nyumba yake ati imefungwa, that one is a very big miracle. Na hizo ndio vitu Mungu amenipitisha huko nikuje niwafundishe. Mimi sana sana injili yangu huwa ni ya kutoa mtu chini nikimpeleka juu. Semeni amina. Ndio maana ukija hapa labda hautasikia mitaratara mingi, lakini mafundisho na maombi inachukua pati kubwa. Maana ukombozi wa kwanza ni kumhubiria mtu. Si rahisi hapa ukute mtu amelala hapa usingizi. Saa si rahisi. Hata nilikuwa naona mimi yangu wanalala na fuse, naona ai hawa ni kukamatwa. Wanasema ile makoma. Kumbe kutukwata. Na mimi sikuwa najua. Nashindwa hiyo kelele iko hivyo kama watoto hawalali. So nafundisha hivyo roho yako ipate already, hata before nikuombee saa hii kuna deliverance ishafanyika na hiyo mafundisho kwa jina la Yesu. Na siipokee kwa jina la Yesu Kristo. Hey, sema amen. Kwa hivyo anapomaliza masomo haya anasema, na kama imeshindaniwa kwa malango yako ndipo utaondoka umwendee kuhani. Inasema hivyo my sister. Ndipo anza hapo, utaondoka uendee kuhani naye atakuambia la kufanya. Kukaa na mimi pale tuongee, usione kama tunaharibu masaa. Sema amina.
Amen.
Kukaa na mimi hiyo masaa tuko hapa, ungenisomea tu.
Ndipo nawe uondoke.
Ndipo na wewe utaondoka. Wachawi ndio walijua hii mstari mbele. Niulize kwa nini? Unajua ni nini? Kama kuna watu walianza kuenda zamani ni wachawi. Mwana wandi wakwa aitwe mpaka aitwatengwa. Hai ndumwe abingwa beti na withi yanzo. So asole waba. Kuko sema solo amechorwa chorwa, alichorewa wapi? Wao walijua. Unaona hii mstari na kusomea. Ndio kuambia wale wachawi hatari wanarogana na hii. Sema amen.
Amen.
Wanatumiaga hii Bible. Hiyo pili anasoma ndipo utaondoka umwendee kuhani, na wao wako na kuhani wao, mganga wao ndiye kuhani. Umefungua biashara, hujaiendea kwa nabii, hujapeleka fungu la kumi, upeleki sadaka, utoi dedication, ni kuendelea tu kukula kukula pesa. Na yeye alipofungua yake, alienda. Wao ndio walisoma hiyo. We kabla ujue hiyo, Joshua akwambie, wao walijua. Ndipo ndivyo mundu ayaseke kama nigukwendea. Muyai wakau akamba makitui. Ndivyo nigukwendea bado. Nitakuendea mahali. Sijaisikia hiyo. Iko hapa. Ndipo soma tena tumalize.
Ndipo nawe uondoke.
Ndipo na wewe uondoke.
Ukwe mahali utakapochagua Bwana Mungu wako.
Ukwe uende atakapochagua Bwana. Sasa hawa hawaendangi mahali Bwana amechagua, wanaendanga mahali shetani amewachagulia. Kwa mundu akwe kwamba thiye mundu mwe musio. Thiye mundu mwe musio. Unaelekezwa Ukambani, unaelekezwa Kisii, unaelekezwa kwa Waluhya. Lakini nao Biblia inatuambia wakienda na wewe na mifuko yako, pita hapo kuje mwindi mweusi tufanye kazi. Sema amen.
Amen.
Anamwambia ndipo utakapofanya nini?
Ukwe uende mahali utakapochagua Bwana Mungu wako.
Uende mahali Yesu atakuchagulia, mahali utakaa usikie hiyo kanisa. Hata ikifika saa 9 sisikia kuchoka, niko hapo tu. Hata akiimba kawimbo kamoja kwa worship nasikianga tu tunaendanisha hapo, ndio Mungu amechagua. Sema amen.
Amen.
Hapana, naenda kwa kanisa mnashindia vita. Kama yule mama alikuwa hapa, yule wa ushuhuda. Wako na pasa washapitana, bado wako kimoja wanaenda. Pasa anamwambia hii, anamwambia hapana, mtu wa Mungu. Nikamuuliza mnabishana hivyo baada nilikuwa tunamwambia hapo. Asubuhi naamka. Namwambia pasa, kuna mambo yako nimeona mabaya. Pasa anamuuliza hai aje?
So nikamwambia hapo ungetoboa. Hakuna, lazima ukae chini ya mafuta inaendanisha na wewe. Sema amen. Lazima roho yako, spirit yako, vile ninakupenda na wewe roho yako ipende mimi na madhabahu hii, ili sasa tuvurute muujiza pamoja. Miracle haiwezi kuja unless umepewa mahali pamechaguliwa na Bwana. Sema amen.
Amen.
Nikikupatia hii bahasha, kuirejesha unairejeshanga kwa sababu ya upendo wa madhabahu ya Joshua. Unaiangalia kwa nyumba unasema hapana, mtumishi wa Bwana atafungiwa hapo, tutateseka. Mtumishi wa Bwana akitolewa hapo, hao wachawi wa hiyo area watafurahia na wachukue waweke baa. Unachukua ngiri zako mbili ama moja unarudisha kwa madhabahu, maana ni mahali amechagua. Otherwise wale watu ambao hawajachaguliwa wao hapa, hata nipige kelele, hata nilie, hata nianguke, hata niseme oi ninatolewa mkiwa hapa, hata 100 hawezi nipa. Unajua hivyo eh? Unajua hivyo? Madhabahu unaitumikianga kwa sababu Bwana, soma tu mahali Bwana amechagua. So leo nimekuchagulia, natia hii madhabahu hii, naomba nikuchagulie hii madhabahu ndio iwe area yako ya vita. Weka tu pale, iwe area yako ya kupiganiaga vita zote zile kali kali. Endeni msome hiyo mstari mkifika kwa nyumba. Imesema mambo yatakapozuka, yatakapotokea na yawe yanakushinda, utakimbiza hapa. Kwa hivyo leo tunapoanza dedication ya maadui, nimewapea hii madhabahu muitumie kupigana nayo kwa yale mambo ambao hamyawezi. Kama unanielewa, fanya mkono wako namna hii jamani. Yeah. Haya.
Uende makuhani Walawi
Utaendea makuhani Walawi, kina Joshua na wengine wale wametumwa, wale wamepewa hiyo ya kusema kama utamwachilia wewe roho ya kifo.
na
Wale wamepewa hiyo, unaambiwa utawaendea. Ni makuhani, wanavaa mavazi, wanavaa makanzu ya kiunabii, wanavalia, wanatumia mafuta kama ile, wanatumia maji matakatifu, wanakuosha, wanakutakasa. Kitabu cha Ezekieli 16 kinasema, nawe ulitupwa wandani, katika habari za kuzaliwa hakuna mtu alikuhurumia, lakini pale chini nasema nilipokuona nikakuhurumia, nikakuokota, nikakuosha kwa maji ya chumvi na nikakupaka mafuta. Sema amen.
Amen.
Wapi kama usijui usome Ezekieli 16 kuanzia mstari wa 4 mpaka andika hiyo ukasome. Enda usome, hatuwezi soma masaa imeenda. Ezekieli 16 kuanzia mstari wa 4 uteremke mpaka kule mstari wa 4, utaona wakisema nawe katika habari za kuzaliwa kitovu hakikuoshwa. Kitovu ndicho kinakonektianga watu na uchawi. Mtu wa kitovu chako, kazini yako ama ango, akisema anakuroga huwezi pitanisha, lazima itaingia, maana iko na kitovu chako na ndo mkono wenu. Na ndio maandiko nasema kitovu chako hakikuoshwa wala haukuoshwa kwa chumvi. Na ikiendelea zaidi nasema ya kwamba nilipokuona nikakuhurumia. Joshua anapokuona ukiwa hauna pesa, ukiwa hauna nyota, ukiwa hujaoleka, ukiwa hauna bwana, ukiwa hauna bibi, ukiwa hauna kazi, ukiwa biashara imeharibika, huwa anavunjika moyo sana, na ninaamua kukuokota, ninakuosha na mafuta na chumvi, alafu ninakuondoa nje na kuleta ndani. That's why you are here. Somebody say amen.
Amen.
Otherwise, kama si vile ulikuwa umetupwa nje na wachawi, mimi hata atunge njuana ya nini? Sema amen.
Amen.
So nimejibu yule jamaa aliniambia, why do I always preach about demons? Utatoka utaenda. Wewe si hubiri, unajua. Niko hapa kwa kuokota watu. So niwahubirie nini? Sema amen. So niwafundishe nini? Na wachawi wanatubia watu vitu. So that's why I base there. Na niko hapo, hiyo ndio injili ya mitume na manabii. Kwa Yesu sadaka nzuri ya makofi jamani. Anasema utaenda mahali Mungu amechagua kwa makuhani. Nasema makuhani, makuhani.
Uende makuhani
Uwaendee makuhani Walawi.
Walawi na mwamuzi atakayekuwako siku hizo.
Usisome na mapua, sema muamuzi atakayekuwa. Ehe.
Na mwamuzi atakayekuweko siku hizo.
Muamuzi ni mtu anasema okay, wamekuroga hii na mimi nimeamua warogwe. Semeni amen.
Amen.
Mwamuzi anasema, oh, wametupa hiyo kwako, ufutwe kazi. Wangojea on Thursday. Kinaingia kwao kina waraba. Huyo anaitwa mwamuzi. Kiingereza namuita judge. Prophet is a judge. I can judge your enemies. May I judge your enemies today? Those who want to kill you, I will judge them. Mtu akiua anapelekangwa kwa court. Jaji anaangalia, anasema kifungo cha maisha. Yule mwingine miaka 10, huyo mwingine miaka 7. Unapotoka kwa ibada hii, nimekufungia wachawi wako kifungo cha maisha. I am the judge. Ndipo mtakwenda, unamuita nani? Muamuzi. Unaileta hivyo vizuri. Soma tu. Mtakwenda kwa makuhani Walawi ambao ni wa
Waende makuhani Walawi
Waende makuhani Walawi.
na mwamuzi atakayekuwako siku hizo.
Oh my God. Mwamuzi, alafu underline the word siku. Usiniambie kwa pastor wako wa zamani. Sema amina. Huko Kirabana kilikuwa. I am here for today. Somebody say amen.
Amen.
Leta hiyo ugonjwa tupambane. Leta huyo mchawi tupambane. Usiniambie unajua apostle, hata nilikuanga na apostle mwingine alikuwa anapiga wachawi mateke hivi. Wacha story mingi. Anasema kwa mwamuzi wa I am Joshua, mambo ya leo. Usiweke tu mambo leo, ni mambo ya leo. That's not a name. Ni mambo ya leo. Joshua is not the name. But mambo ya leo inamaanisha today, today. Nimekataa injili. Mimi siwezi subiri. Siwezi subiri mainjili za ujinga za zamani. Mwe ina hata iwe. Tio mwati, sina hiyo ujinga mimi. Hapa ni kiboko kinatembea. Nani ameroga mwingine? Shika yeye. Sema amen.
Amen.
Hiyo ya twendane. Hai. Tunapendana na utuwekee sumu. So tupendane. Kitabu cha Mika kinasema hata mkeo alalaye kifuani mwako usimwamini. Sema amina.
Amen.
Mi ukua kiafu hata mshika akija na kuanga tu macho. Kuna yule atakuja maombi, kuna mwingine amekuja vitu zake. Na angalia, watu wa maombi utawajua, atakuja tu muongee vizuri, muombe, afanye dhabihu zake, hana maquestion mingi. Lakini mtu wa kurukaruka utamsikia tu, anakuadilia vitu haziko. Na hawezi hata ingia kwa mfuko hata akatoka na mia, kuchanganyikiwa. So anasema muamuzi, angalia the word mambo ya leo. The Joshua is just a prophet. Ni yule Joshua aliongoza Israeli Musa alipokufa. Joshua inamaanisha mtu wa matumaini. Unanielewa? Lakini sio kama tunaenda pamoja. Ndio maana yule amenipigia hawezi amka. Juzi ameambiwa na mtu atakufa hii wiki. Na akisikiza nasikia nakufa. Nikaweka matumaini kwake kwa message ya simu, nikamwambia utaamka uje na tuombe. Sasa ngojea kitaramba mwenye alikuwa ametupa hiyo kwa jina la Yesu. So Joshua alikuja wakati Musa amekufa. Wana wa Israeli walikuwa wanalia sana, walikuwa na wasiwasi, tumekufiwa. Mimi nakujanga wakati umekufiwa na kazi yako, naiamsha mara moja kwa jina la Yesu. Nakujanga wakati umekufiwa na nyota, naiamsha. So the Joshua is just a name. Mambo leo ni mambo ya leo. It's very prophetic. Anamwambia kuhani wa wakati huo, a prophet of that time. So unaona mimi niko na Biblia yangu ya Kiingereza na Kiswahili. So saa ingine unakombea hapo. You shall go to the prophet of that day. Somebody say amen. Inua mikono sema Bwana Yesu.
Yesu.
Na ni toka kwa hiyo kitu nukeni hapo. Huyo kwa pande hiyo. Jasina, ingia hapo sababu haina mtu. Sema kuanzia leo nitakaa maisha ya kileo.
Kuanzia leo nitakaa maisha ya kileo.
Rudisha mkono nikwambie kitu tumalize. Usiishi, usipande sana akufungwana. Usiishi maisha ya zamani kutoka leo. Nimekuleta kwa maisha ya 2024. Nimekuleta kwa manguo ya 2024. Hata mshahara ni ya 2024. Hiyo mambo ya kulipwa 200 hapo uache kwa jina la Yesu.
Amen.
Pia Yesu makofi mazuri. Uende upandishiwe mshahara. Ukigusa mafuta uende upandishiwe mshahara.
Amen.
Hata hizo tudhabihu za zamani tulikuwa tunatoa mashilingi uache. Uitishe dhabihu kwa Mungu, ambie nipe 2000 nipeleke. Nile 5,000 nipeleke. Iweke simiti kwa kanisa tufurahie.
Amen.
Hiyo ndio project kwa kichwa changu na TV hiyo.
Amen.
Sema amen. Anamwambia ndipo utakwenda kwa mwamuzi. Ndipo
Siku.
Yule atakuwa wakati huo. Usiongee mambo ya Musa hapa. Musa amekufa. Tuongee yule ako. Ni mtumishi wa Bwana huyu unaona hapa. Sema amina.
Amen.
Na si lazima awe mrefu ndio msikize. Sasa nikirefuka kama mrefu inasaidia nini? Ati niwe mrefu kama yeye ndio unisikize. Kwani hapa tumekuja kupigana mangumi? Ati tukue warefu sasa. Hata kama niko mfupi usikize ile nakwambia, niko mhubiri wa siku za leo. Hata enda utufungue ma TV uangalie, utakuta hata saa zingine nahubiri kuliko hao wengine wako huko. Ni vile sina. Nikihubiri Kisumu watasikiza tu. Nikihubiri Kijaluoni watasikiza tu. Ni kaneema hako sijapata na natafuta tafuta huko. So useme huyu hayuko kwa TV hatuwezi kusikiza. Huyu hana magari hatuwezi kusikiza. My friend, the word inside me is bigger than what you can see. Na ukiishika hiyo neno vizuri, mimi ni mtu wa leo. I am of this generation. Mimi hapana mtu amechanganyikiwa. Nikikwambia tutapitia hapa hata kama hakuna njia, tutapambana mpaka ipatikane. Na tuko na namna ya kuangusha hiyo ukuta, usituite wajinga. Tunajua kuangusha mpaka hizo maukuta. Akamwambia utakwenda kiboti wewe kwa mwamuzi.
Mwamuzi atakayekuweko siku hizo
Mwamuzi atakayekuwa siku hiyo.
uwaulize, nao watakuonyesha hukumu ya maamuzi.
Uwaulize kisha maneno. Muulize ni vizuri kuwa mchawi, akwambie weka obika. Sema amina.
Amen.
Umuulize ni vizuri kutajirika, akwambie weka obika. Akuulize vizuri, ni vizuri mtu wa Bwana asiwe kuwa na magari kama tatu, nikwambie weka obika. Anasema atakwambia. Wewe ukiingia hapa kwa washika muongee tu story mzuri, watakwambia vile mtu alikuja akiwa chini. Sema amina.
Amen.
Wengine usione hivyo hapa tu. Watu walikuja kama wamerogwa. Kupata vipi cha kununua mandazi mbili hakuna. Leo wanajikalisha na wanaendelea. So muaminie Mungu zaidi kwa kipindi kile tumeingia. Ni kipindi ambacho kanisa ya Yesu Kristo haipendwi. Ni kipindi ambacho hakuna mtu akona haja na kanisa. Ni kipindi watu wameonyeshwa kanisa haina nguvu. But mimi narudi pale pale tu, the church is very powerful in Jesus name.
Amen.
Utaenda kwa mwamuzi kuja sasa pole pole wa siku hiyo. I want the last point. Naye atakwambia, utamuuliza, anza hapo utamuuliza.
Uwaulize,
Mafundisho yangu mshikange vizuri. Kuna siku nyinyi mtanitafuta tu kwa anga, niwe sina masaa mengi ya kufundisha. Kwanza vile unaona tumeingia hizi ibada sasa za kiboko cha Bwana. Hizo tukiingia saa 5 tukisimama na mikono na keyboard, ni vile mtu wa keyboard sasa hakuwa, ni mimi nilikuwa kule. Nilikuwa ningeingia huku nianze kufungua watu. Hii kiboko cha Bwana ikienda mpaka Disemba, kuna ibada utangojea ni ubiri si ubiri. Ni pamepambano pamepambano. Nao tukitoka hapo Mungu anaonekana. Kwa hivyo shika hii, enda mpaka the last part ile nasema utamuuliza naye atakwambia la kufanya. Nasema hivi,
uwaulize, nao watakuonyesha hukumu ya maamuzi,
waulize watakuonyesha hukumu ya maamuzi.
nawe fanya sawasawa na hukumu.
Nawe fanya sawa sawa na hiyo hukumu. Sikia nikwambie tunapomaliza. Watu wengi wamekufa. Nikwambie ni kwa nini? Hawananga mtu wa kuwaambia uamuzi. Watu wengi wamekufa kwa sababu ya kufanya kama wao. My late uncle asiandeteleka naye katage atinde yao kweteleka ni kumaanisha huwezi kuvumiliwa na mtu. Lakini ukiangalia kai hivyo wakamumaliza. Lakini zamani alikuwa ameokoka vizuri. Ndio maana nilisema siwezi anguka. Sema amen.
Amen.
Kwetu madhabahu ya kwetu huzuia wokovu. Utasukumwa hata na watu wa kwenu waanguke. Ukicheza hata mke wako akusukume uanguke. Ukicheza kanisa yako ikusukume uanguke kanisa. Kuna watu wameroga kiasi akiingia kanisani badala asaidiwe kusimama, hiyo kanisa inamuua. Na si shida ya kanisa, amerogwa hivyo. Yaani yeye alikataliwa na wokovu kiasi siku moja tu. Hata ukikaa kama mnaomba na yeye mnachukiana, msiombe. Kuna watu wako hivyo, madhabahu inayopiga wokovu. Kwetu kuna ile madhabahu ya kuchukua nyota za makuhani. Watu wa kwetu from A mpaka Z wote walizaliwa wakijua Biblia. Mimi ndio nimebaki na ubiri sasa. Na wewe angalia ile vita napitiaga.
Inaweza toka from anywhere hapa, from anywhere. Zingine hata nasiondokeanga tu nikiziona kwa umbali. Ni kwa sababu najua siku watanitoa kwa wokovu wataniua. Nami siwezi ondoka. Katalia kwa Bwana Yesu milele. Kubaliana na Mungu, tumikia Mungu. Pesa yangu kabla iingie kwa kitu ingine na itumanga kwa madhabahu, ndio nao inifanyie mabariko kwa Yesu Kristo. Maleti yangu alikuwa anaongea sana. Kwanza akitafuna hiyo kitu hiyo. Ni kama hiyo tu vitu tunaongezanga kuongea ama kuchonga. Wale mnachonga, kuna mtu akuchonga. Siku hizi wanawake hata wanachonga. Sasa unacheka nini? Siku hizi mnachonga wanawake. Me I know that. Kwa maana kama hamu sasa mwanamke ni mtu wa sura nzuri. Hapana weka mavitu. Mwanamke hata akiwa hata awe mrembo na ashike tu sigara hivi unaonaga urembo imepotea. Mwanamke tu ashike atafune muraha tu unaonaga sura imepotea. Mwanamke tu chupa tu ya pombe. Wanaume si afadhali kama ako kwa pombe kidogo anatoka tu. Lakini mwanamke tu na kichupa hivi mzinga unaonaga hata sura imeenda hata kama ni mzuri. Wanawake ni watu wa kutumikia Mungu na kupenda Mungu. Ndio wako mstari wa kwanza. Luke chapter number 8 tunapomaliza inasema na wanawake hawa wakaandamana na Yesu. Ianzishe hiyo maana ni tofauti fashion. Luka chapter.